Ndio mwongofu unajijua mwenyewe.
That's why a self person, you know yourself.
Usikae tu na utukufu wa wanadamu kutafuta hao wakuite mwema.
Don't just live with people's glory, seeking for them to call you good.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafumania mwanamke,
They attacked a woman
maana wamemkuta vichakani akifanya dhambi,
because they found her in the bush committing evil.
wakamfukuza mbio.
They chased her away.
Oh, tumemfumania huyu
We've caught her on act
katika hali ya dhambi akifanya uasherati.
in sin, committing fornication.
Naye alipoona ameshikwa
And when she saw she has been arrested, she never sought for any other way.
hakutafuta njia nyingine. Siku zote njia ya kwenda kwa Yesu haijui, lakini siku amefumaniwa njia aliijua ni ipi.
Always, she never knew the way to Jesus. But the day she was caught on act, she knew the way forward.
Maana najua hapa nitaisha, Mwokozi ni Yesu.
Because she knows I'll be destroyed. The Savior is Jesus.
Hata bila alisema hata msinishike, msiniweke pingu, acheni nitaenda mwenyewe.
She said, don't arrest me. Don't even handcuff me. Just leave me to go.
Au kimbilia kwingine, akajua usalama wa mimi kuokoka ni kwa Yesu.
She never ended in any other way. She knew the way to be saved is Jesus only.
Akafika kwa Bwana Yesu.
She got to the Lord Jesus finally.
Haya, mna nini? Huyo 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 amefumaniwa huyo.
Now, what is wrong with you? There she is, there she is. She was caught on act.
Ah, huyu tumemfumania
We've caught her on act
katika tendo la mabaya, zinaa.
in committing fornication.
Na Musa alisema mtu kama yeye apigwe mawe hata kufa.
And Moses said, such a person to be stoned to death.
Wewe unasemaje?
What do you say, man?
Oh, Musa alisema
Okay. Moses said, okay.
haya, wa kwanza apige mawe
Find the first one to stone her.
yule ambaye hana kosa lolote, ambaye ni mwenye haki, awe wa kwanza kupiga mawe.
One without any fault, who is righteous, to be the first to stone her.
Maana wao hawajafumaniwa hao,
Because they've not been caught on act.
lakini kila mmoja akahukumika ni mwenye dhambi, ni vile tu hajafumaniwa.
But everybody was condemned. I'm a sinner. It's only that I'm not caught on act.
Angawa wako mbele za Mwokozi aokoaye atakasaye, angawa waseme mimi nashindwa kumpiga mawe huyu, maana mimi na dhambi hii na dhambi hii.
At least before the Savior who saves, to say I'm not able to stone her because I have this sin with me and this sin with me.
Kwa vile hawajafumaniwa na shida yoyote, kila mmoja aliondoka peke yake akaenda.
Because they've not been caught with act, everybody left secretly and went away.
Maana hawaumwi na migongo, hawaumwi na mifupa.
Because no pain in the back.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna waongofu ambao wanakimbilia Yesu maana wamefumaniwa.
Some said people run to Jesus because they've been caught on.
Shida ndio zinawafanya watafute Mungu.
Problems make them seek God.
Kazi zimeharibika ndio utaona wanatafuta zaka iko wapi na shukrani ziko wapi.
The works are spoiled, they seek for tithe and thanksgiving.
Wanakimbia hayo mawe hayo.
They are running away from the stones.
Lakini ni amani tu, angaa aseme wacha nitumikie Mungu hivi amna.
But when it's peace, at least to say, let me serve God's sake.
Lakini wakati anaona dalili za kufutwa kazi, anakumbuka sijatoa zaka, maana amefumaniwa.
But at times they are signed to be sacked off. He remembers I've not given tithe because he has been caught on act.
Kuna uongofu wa kufanya kukimbia kwa Yesu maana wamefumaniwa.
There are sad people, they come to Jesus because they've been caught on act.
Shida ndio hii sasa.
A problem is there next to them.
Hawatafuti Mungu siku zote.
They don't see God all days.
Yesu naye akasema nami
Jesus said, for me too,
asiye na dhambi awe wa kwanza.
one who is not a sinner to be the first one to stone him.
Alipoinua kichwa hakuna mtu.
When he raised the head, nobody was around there.
Wamehukumika kweli.
They've been condemned truly.
Mimi japokuwa sijafumaniwa katika zinaa, lakini na vita nyumbani mwangu.
They have not been caught on fornication, but I have the battles in my home.
Ni muongo.
I'm a liar.
Lakini kwamba angaa wamekuja mbele za Yesu, kila mmoja aseme mimi unyonge wangu ndio huu, Yesu nisamehe, uniokoe.
But coming before Jesus, everybody to share his weakness. Jesus saved me.
Wakaondoka.
They left.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akageukia mama anamwambia, haya, wako wapi washtaki wako?
Jesus changed to that woman and said, where are your adversaries?
Sema hakuna mtu.
No one.
Mimi nami sikuhukumu.
I can't also condemn you.
Kwamba nianze moja mbili, kwa nini ilikuweje?
That I start counting, how did it happen when?
Enda zako wewe mwenyewe unajua.
Go thy way, you know yourself.
Kama kweli ulifumaniwa, aende usifanye tena dhambi.
If truly you are caught on act, don't commit the same again.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtu mwenyewe nuwe katika hali ya tahadhari.
That's why you need to be very cautious.
Usiwe waongofu wa kufanya kungoja kufumaniwa.
Don't be people who wait to be caught.
Unakaa na makosa yako maana hujafumaniwa.
You stay with your trespasses because you've not been caught off guard.
Kichwa ni kizima, mgongo ni mzima, mifupa iko salama, lakini wakati umehisi dhiki ndio sasa watafuta Mungu.
Your head is very much okay. Your back is very much okay. The bones are okay. But at the time you feel tribulation, now you are seeking for God.
Huko si kuogopa Mungu.
That doesn't mean you fear God.
Amen.
Amen.
Hata walalamika ubaya uko pale, ubaya uko pale, lakini kwa sababu
You are blamed around. But because
njia zako ziko sawa,
your ways are directed,
utajitetea kabisa.
you will vindicate for yourself very well.
Haleluya!
Hallelujah.
Na uondoke usoni mwa Bwana Yesu,
And live from the face of the Lord Jesus,
maana huumwi mahali, njia zako ni sawa.
because your ways are okay, you don't feel any pain.
Ana heri mtu yule atafutaye Bwana na aaminie Yesu ni Bwana kabla hajaona, kabla hajafumaniwa.
Blessed is that person seeking the Lord and believing Jesus is the Lord before he is caught on act anywhere.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yohana 8 habari za mwanamke huyu
When we read John 8 about that woman who was caught on act,
aliyefumaniwa, wako wandugu na wadada humu wako mbioni kutafuta mema ya dunia, wakiwa salama utawaona, lakini dhiki imekuja, kazi zimeharibika, biashara haziendi vile wanavyotaka.
their brethren right here, they are in a race seeking. When they are safe, you'll never see them. But tribulation coming, the works are spoiled, the business is not moving well.
Wanajua njia ya kwa pasta iko wapi,
They know where the way to go to the pastor is.
wanajua njia ya kanisani iko wapi, wanajua kuchukua alifu kutafuta Mungu.
They know the way to church. They know seeking and live and finding God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi huo si upendo.
Normally that's not love.
Wajua saa wala wakati, waifunika hii dhambi, wajua saa ngapi?
Do you know the time or your hour? You are covering this thing. Do you know your time?
Ndugu yetu yule kule Kitale ameamka salama, hata hana wazo wala hakuna wazae, ghafla.
Our brother in Kitale woke up very safely. No one thought about the death. Suddenly, he passed away.
Haleluya!
Hallelujah. Okay.
Na ikawa hivyo na ndio hivyo basi,
And it happened that way. That is it.
na imekuwa hivyo.
It has happened that way.
Kwa hivyo hayo yote tunayoonyeshwa ni kwamba mwanadamu,
So, we are shown all this. It means a human being,
kama mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
as the servant of God, the message of the Lord used to say, as a human being live, one hoping for the kingdom of heaven, as if the next fraction will pass away.
uishi mwanadamu unayetumaini ufalme wa mbinguni kana kwamba nukuta ijayo ndio utakata roho. Saa hii unawaza nini? Saa hii watenda nini?
Right now, what are you doing?
Saa yote, saa yote, every minute.
What are you thinking about? Every minute.
Lakini wewe waweza kukasirika hata watu washangae,
But you can be angry, people to be surprised with you.
alitoke huku liende huku,
Come what may.
wasema kwani mimi hamnijui hali yangu?
You say, don't you know my state, okay?
Oh, hali yako hii ya watu kukuzoea ndio hali yako sasa.
So your state here. People being used to you.
Wanaishi na wewe tu maana wamekuzoea. Dada yetu huyu, ndugu yetu huyu ana hali hii, huwa inamuinuka.
They just live with you because they're used to you. Our brother here. Here this state with him, normally coming and seek to be cleansed from this matter.
Tafuta kutakasika kwa hili jambo hili, maana shetani anakutumia hapa.
Because the devil is enslaving you here.
Mara watia amani wa ndugu na wadada, mara umewachafua, mara una hali fulani.
At times you're defiling brethren, at times you're giving them peace.
Waishi na hali hii na hujui saa wala wakati.
You live with this state and you don't know the hour or the time.
Waishi na upotovu huu na hujui saa wala wakati.
You live with the perdition here and you don't know the hour or the time.
Hujui ni silaha shetani ametia ndani mwako ikunyima ufalme wa mbinguni.
Don't you know this is a weapon the devil has put in you to deny the kingdom of heaven?
Haleluya!
Hallelujah.
Hali kama hii,
Such a state.
mara waja umezira hata nyumbani mwako, dada apike chakula asema mimi sitaki.
At times, you boycott your own home. Your wife to cook food, you say, I don't want to eat.
Ni uchungu huo, ni kutoachilia huko.
This bitterness. Not pardoning that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ndio anasema ni heri mtu yule
So, that's why he says, blessed is that person
aliyesamehewa dhambi
whose sins are forgiven
na kusitiriwa makosa yake, ambaye rohoni mwake hamna hila, hamna hila.
and his trespasses covered, whom in his spirit no guileless. No guileless.
Mtu huyo ishara utakazoziona maishani mwake ni heri,
Such a person, the signs you will see in his life is blessedness.
ni heri.
Blessedness.
Si kwamba hataumwa hatakuwa na dhiki, lakini aombapo Mungu atasikia,
It doesn't mean he'll ever get through pains or tribulation. But whenever he prays, God will hear him.
amliliapo Mungu, Mungu atasikia.
Whenever he cries unto God, God will hear him.
Yalikuja kwa Ayubu, lakini heri ikamfunika,
They came to Job, but he was blessed and covered
maana hakuwa anaishi kwa hila mbele za Mungu,
because he was not pretending before God.
hakuwa anaishi na hila mbele za Mungu wala za wanadamu.
He was never pretending before God or men.
Ndio maana Mungu akamuokoa.
That's why God saved him.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wa kusifu haviniokoi kitu,
People to praise you, they can't save me.
wakunene mabaya na hunayo, hilo si halikufanyi wewe kuwa najisi.
And speak ill about you, and you've nothing wrong with you, that will never defile you.
Maana kiingiacho mtu hakimtii unajisi, lakini kile kimtokacho moyoni mwake, mawazo yake na fikira zake, huo ndio wokovu wako.
Because what gets unto somebody doesn't defile him, but what comes out of him, in his heart, his thoughts, and his imaginations, that is your salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Basi ni kila mmoja awe na juhudi.
So, it's everybody to be zealous.
Unajijua mwenyewe,
You know yourself.
unajua njia zako mwenyewe.
You know your own ways.
Moyo watu wa kutafuta Mungu siku zote.
Be people who seek God all days.
Moyo watu wa kutafuta Mungu siku zote.
Be people who seek God all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Isaya 60 kuanzia 18.
Read for us Isaiah 60 from 18.
Mtu yule mwenye heri, Mungu anasema jua lake halitashuka, jeuri haitasikiwa katika mipaka yake,
One who is blessed, God says his sun will never descend. Violence will never be heard within the borders.
ukiwa na uharibifu hazitakuwa katika mipakani mwake.
No destruction will come to his gates.
Ataziita kuta zake wokovu, na malango yake atayaita sifa, hata dhiki inapokuja, kwa sababu haishi maisha ya hila mbele za Mungu.
I'll call his wall salvation and his gates praise. When tribulation comes, because he doesn't pretend before God,
Tamwita Bwana, Bwana atasikia.
he'll call the Lord, the Lord will hear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 18 tuteremke hapo chini.
Read for us from 18 downwards.
Jeuri halitasikika tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele. Chipukizi hili nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
Violence shall no more be heard in thy land, wasting or destruction within thy borders, but thou shalt call thy walls salvation and thy gates praise. The sun shall be no more thy light by day, neither for brightness shall the moon give light unto thee, but the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory. Thy sun shall no more go down, neither shall thy moon withdraw itself, for the Lord shall be thine everlasting light, and the days of thy mourning shall be ended. Thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in its time.
Nilisoma hapo napata moyo na tumaini kubwa kwa Mungu.
I normally read and get the hope in God.
Anasema mdogo atakuwa elfu
He says the little will be 1,000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak will be a strong nation.
Lakini mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
But I, the Lord, will hasten that in its time.
Si wakati wako wewe utakao.
Not at a time you wish for yourself.
Mbona mtu kama mimi nilale hapa?
Why a person like me to sleep in such a person?
Na mbona mtu kama mimi nikae pale?
And why a person like me to stay?
Na mbona mtu kama mimi nisiwe na lile?
A person like me to lack that there.
Wewe muamini Bwana Yesu.
You believe in the Lord Jesus.
Jiepushe na njia za mapotofu.
Escape from perdition.
Tafuta kusamehewa dhambi kwa kumwamini Bwana Yesu.
Seek to be forgiven your sins through believing in the Lord Jesus.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood cleanses all the sins.
Tafuta kutoishi maisha ya hila.
Seek not to live pretendingly.
Bwana mwenyewe anasema mimi, wewe ni chipukizi langu.
The Lord himself says, you are my plant.
Unyonge ulionao leo hautakuwa kwako tena.
The weakness you have today will no more be there with you.
Utakuwa taifa hodari.
You will be a strong nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mdogo atakuwa elfu.
The little shall be 1,000.
Haya mapungufu haya hayatakuweko tena.
These shortages will not be there with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo Bwana Mungu.
He says, the Lord our God.
Anasema mimi chipukizi nililopanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe,
He says, a branch I planted, the work of my hand,
nitayatimiza hayo wakati wake.
I'll fulfill in its due time.
Wakati wake Mungu.
In its due time.
Wakati wake Mungu.
In its own time.
Wewe muamini yeye tu kwamba wewe ni chipukizi lake na alikuitia mema, na Yesu alikuja ili hata kama umekosa afute dhambi zako kwa kumwamini yeye.
You believe in him, that you are his branch, and he called you for good things. And Jesus came that even if you're wrong, to remit your sins through believing in him.
Basi
That is it.
Anasema mdogo atakuwa elfu
He said the little will be 1,000,
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
and the weak will be a strong nation.
Lakini watu hujiumiza roho,
But people normally hurt themselves.
wamejitakia wao.
They are wishing for themselves.
Haya, hapo ndio utakosana na Mungu sasa.
Now that's where I will disagree with God.
Anasema hayo nitayahimiza wakati wake, wewe yataka tayari saa hii.
He says, I'll fulfill this in its own time.
Ndio utaingia dhambini, uchungu,
You'll get to bitterness and sin, hatred, clamor battles.
chuki, makelele, vita. Ndio unaona dunia imejaa mambo hayo.
That's why the world is full of all that violence.
Hawataki kumngojea Bwana.
They don't want to wait for the Lord.
Wanasema nachelewa.
They say, I'm late.
Kwani hao wenye magorofa yote wataishi milele dunia hii?
Those with apartments, will they live forever in this world?
Wataenda kwa Mungu, atayabakisha hapa.
They'll go to God and leave these apartments right here.
Wazukulu watanunua
The grandchildren will buy them
tena kwa bei rahisi tu.
cheaply.
Amen. Wewe wasema dunia yaisha, dunia yaisha, yaenda wapi?
Amen. You said the world is ending, going where?
Hao wenye mashamba makubwa hawatakaa milele.
Those with big farms will never live forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatakaa milele.
They won't live forever.
Kuna vitukuu watakuja sema, nipe tu 1,000 mimi nataka kwenda.
The great-grandchildren will come and sell them cheaply.
Watakuja nunua.
You'll come and buy them.
Wasema dunia imeisha wapi?
You say the world is ending. How?
Amen.
Amen.
Anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu.
He says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Kwa hivyo usijiumize roho,
So don't suffer in your heart.
mwe watu wa kumngojea Bwana.
Be people who wait for the Lord.
Anasema jua jeuri haitasikiwa tena katika mipaka yako, katika nchi yako, wala ukiwa na uharibifu hazitakuwa katika mipaka yako, bali utaziita kuta zako wokovu
He says, son, violence will not be heard in your land. If there's destruction, it won't be in your borders. But you'll call your wall salvation and thy gates praise.
na malango yako sifa. Nilikuwa nikasoma hapo, mimi nasikia kufarijika sana.
I used to be comforted by this verse very well.
Oh, kwa hivyo Mungu anasema mnyonge atakuwa taifa hodari na mimi, lakini hayo atayahimiza wakati wake.
So God says the little, the weak will be a strong nation, but it'll hasten in its own time.
Kwa hivyo manyonge haya ataniondolea, makaratasi haya ataniondolea, ataniondolea.
So these weaknesses will take away from me, and these polythene papers will go away from me. This will go away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe anasema atayahimiza hayo wakati wake.
He says himself, he'll hasten this in its own time.
Sasa yategemea waishi vipi.
So it depends on how you live.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaishi vipi ili Mungu atimize hayo maishani mwako?
How do you live? For God to fulfill this in your life.
Unaishi vipi?
How do you live?
Watembeaje?
How do you walk around?
Unawazaje?
What do you think about?
Unaaminije?
What do you believe in?
Unatendaje ili atimize hilo agano?
How do you do things? For him to fulfill his covenant here.
Maana ni ahadi ya wote wenye mwili.
Because this is a promise to all in flesh.
Maana sisi ni chipukizi lake.
Because we are his branches.
Baba yetu hakuwa na haraka, wanakaa kwa madebe ya Samuli mongogongo, lakini akaamini siku moja takuja kuwa na kanisa kubwa liitwalo Safina.
Our father never made haste. They were sitting on the tins, singing and singing. But he believed one day we'll have a mega church called an ark.
Ndilo hili tuko nalo sisi sasa.
This is what we have today.
Kuna mtu aliyeamini hili, baba missionary na mama mwanzilishi,
There's one who believed in this word, our founder father missionary and the founder mother.
wako kwa madebe na magogo na chini ya mikwaju,
They were seated under the trees on the tins, but they believed one day we'll have a bigger church
lakini wakaamini siku moja tutakuwa na kanisa kubwa na unyonge huu hatutauona tena, na ukiwa huu hatutauona tena.
and we'll no longer see this weakness. This destruction will never sit again.
Wakaamini hivyo.
They believe that way.
Ndio sisi leo ni warithi
That's why today we've inherited.
wa imani hiyo.
We've inherited this faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tusipoenenda walivyoenenda, tusipoamini walivyoamini, leo tuishimu kwa hila.
But if we don't copy their footprints, if we don't believe how they believe, today we live pretendingly.
Mungu anasema niliahidi kwamba
God says, I promised
tutaenda pamoja na uzao wa baba zako, lakini kwa sababu hamkuenenda sawa sawa na vile ninavyotaka,
I'll be together with the... But because you never walked on my will, I'll never fulfill my covenant unto you.
hilo agano langu sitalitimiza kwenu. Hilo nalo liko, mlijue hilo.
It's there too, written.
Si kwamba utaendelea kuona mema, maana tuna baba aliyeona mema.
It doesn't mean you'll continue saying good things because there's a father who saw good things.
Aliamini Mungu yeye, hakuishi kwa hila yeye.
He believed in God himself. He never behaved pretendingly.
Alitimiza mapenzi ya Mungu.
He fulfilled the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nasi tuende hivyo hivyo.
We also copy the same footprints.
Mungu wake atakuwa pamoja nasi.
His God will be together with us because God is no respect of persons.
Maana Mungu hana upendeleo. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.